Wapate kazi. Mkiwa mtasifu watu wa Mlima Kenya kila wakati, tutamsaidia. Manake hizi kura zote zitakuja zimiminika kwa Joho, na kesho msikie kweli ni president. Lakini mkiendelea na kusutumu watu wa Mlima Kenya, na hapo ndipo kitoweo iko. Ni ngumu.
Kuna kitoweo mshishamani. Kuna kitoweo hapo.
Mimi naanza kuwasalimia wabunge. Hamjambo? Naanza na sisi wa Pwani. Sisi wa Pwani kupata uongozi ni vigumu sana. Niulizeni kwa nini? Hapa Pwani hatuandikishi kura. Sisi hapa Pwani, Pwani yote kura zetu ni milioni 2. Hiyo milioni 2 kuna kaunti mbili Kikuyuni, yani Kiambu na kaunti fulani, wakipiga wao kura wametuziba kabisa. Na kwenye meza ya siasa, wakati rais anataka chaguliwa ama deputy president, huwa swali ya kwanza unaulizwa, umeleta nini? Umeleta kura ngapi? Kikapu chako kina nini? Sasa wewe ukienda pale ukisema nina milioni 2, kuna mtu ana saba, kuna mtu ana tano, kuna mtu ana nne, kuna mtu ana tatu. Wewe kweli utasikizwa? Kwa hivyo sisi wa Pwani tukitaka urais mpaka tujiinue kwanza kuchukua kura. Na hata hiyo milioni 2 ninayosema, ukienda ukiangalia hao sisi wa Pwani tuko labda ni 600,000, wengine wote ndugu zetu wakuja. Kwa hivyo pia wao wakiondoka tutabaki na kikapu cha 600,000. Kwa hivyo mpwani kuwa rais ni kama ngamia kupita kwenye tundu ya shindano. Tunaelewana? Pili, katika Biblia na wapa kwenye Biblia, Yesu alikuwa ameketi na wafuasi wake, akawaambia wafuasi wake, kulikuwa na mchungaji alikuwa anachunga kondoo mlimani. Kondoo mmoja akapotea. Yule mchungaji alikuwa na kondoo 100. Yule kondoo kupotea, yule mchungaji kwa maajabu aliacha kondoo 99 kwa mlima, anaenda anatafuta mmo. Yesu akawaambia wale wafuasi, huyu mtu si ni mjinga, anatafuta kondoo mmoja anaacha 99. Je, hawa akirudi na huyo mmoja kutia hawati na 99 wameenda, itakuwa vipi? Sasa hiyo ndio pia tactic Ruto anatumia. Makabila mingi yanamuunga Ruto mkono, lakini Ruto anajua hizi kabila zinaniunga mkono ni nguvu za Sprite na Coca-Cola, hazina kitu. Mwenye kitu ni huyu hapa Mount Kenya. Ndio unaona ukienda kwa baraza la mawaziri, Ruto amewaweka saba. Mimi nasema mawaziri, wacha ma PS. Shasikia kwenye uchaguzi juzi wa Ol Kalou, uchaguzi wa Ol Kalou, Ruto amepeleka kila kitu, matransforma, maboti, viatu pia uvae asubuhi uende ukapige kura usidungike na mwiba. Amewapeleka, amewapatia mpaka gasi ya kupikia. Alafu unajua walikuwa wanafanya nini usiku? Walikuwa wanafanya hivi, walikuwa wameandika majina ya watu kupiga kura. Usiku ulikuwa unatumiwa 5,000, unaambiwa ya kunywa chai, ya transport, alafu ya kupiga kura. Mpaka Nation TV imetoa hizo message, watu walikuwa wanapokea 5,000. Vile Ruto anaona umuhimu wa Mount Kenya. Lakini hebu njoo hapa Mombasa, mimi nilisimamia kituo hapa Makupa, tunachukuliwa kwenda kupiga kura, unapatiwa 200, tena 200 yenyewe unasumbuliwa, unaambiwa hebu toa kidole uone kama umeweka rangi eh? Hii ni rangi ya kura ama umejiandika na kalamu? Umeenda umepiga kura, wapewa 200. Mtu hata asubuhi haijafika amewekewa kwa simu 500. Ni nani muhimu? Kwa hivyo Ruto anajua umuhimu wa Mount Kenya kwa sababu ya zile kura karibu milioni 7 ambao pia zimejiandikisha upya. Ndio unaona wengi wanapiga kelele, wanamwambia Ruto, oh, Ruto sijui Mount Kenya wamekukataa, au mawaziri wote wafute.
Jana Sudi amejibu tena, amejibu wazi, alikuwa anahojiwa, akawaambia wale wanaosema Ruto wafute hawa Mount Kenya kwa sababu amemkataa, sisi hatuwezi wafuta. Hao ndio waliomweka Ruto kwenye huu urais. Ruto asingekuwa rais kama si Mount Kenya. Kwa hivyo sisi wengine jamani, tujiangalie na tujue kama twataka uongozi ni lazima tuandikishe kura. Ndio naona mimi kila siku sema hii serikali ya Kenya ama hii serikali ni kama harusi. Unajua kwenye harusi yuko yule mwenye harusi, si ndio? Mwenye harusi akitengeneza kadi anampa yule mwenzake ambaye ni wa karibu. Yule mwenzake naye akipewa kadi, ukumbuka rafiki akamwambia mwenye harusi, kuna na wale pia, nipe kadi tatu niwapelekee ili harusi iwe. Lakini sasa kwenye harusi kuna wale hawana kadi, wanakuja tu mlangoni kupiga kelele, mwenye harusi niingize mimi, ndio unasikia hawa wanapiga kelele tutam, tuko kwenye serikali. Lakini serikali gani wewe huko? Mawaziri wako wawili, wakati kwako kukiwa na kampeni, wakati kwako kukiwa na kampeni upewi chochote, unapewa rungu, panga, mshale, mwende mkauane. Sahii fuatilia kwa gazeti ama kwa TV, majina yote ambayo yanauliwa kwa jina la goon ni kina nani? Alafu wewe wajisifu tuko kwenye serikali. Mount Kenya akiwa kwenye serikali anaandika watu wake kazi, anawapa watu wake mapesa kwenye ma society wafanye biashara, kwa sababu mabenki yao yote upande wa ukulima wanapeleka pesa, mtu wa kahawa anachukua mabilioni, lakini wewe unajisifu uko kwa serikali mwaka wa tatu huu, kwenu hata hakuji chochote. Kikubwa umepewa ni helikopta. Alafu ya kushangaza hata waziri wa fedha pia barabara kwenda kwake ni mbovu, anatumia helikopta kuanguka nyumbani. Alafu nyinyi mnasema tutam. Jamaa, tufungueni macho jamaa, kuna watu.